What's up everybody? My name is Nahida na sasa hivi tuko na Kikosi Kazi bwana. Au sio bwana? Tupige nao story mbili tatu hivi kuhusiana na game na ngoma yao mpya Fanya Wewe, au sio?
Yeah.
Tumeona mnatoa ngoma mtiririko mzuri sana wa ngoma.
Exactly. Nashukuru sana.
Hebu ongelea kidogo kuhusiana na hilo.
Ni programu yetu ambayo tumejiwekea. Tulitoa wimbo wa Kazini, tukatoa wimbo wa Sala, na sasa hivi tumetoa wimbo wa Fanya Wewe, na kesho tunatoa wimbo mwingine tena. Kwa hiyo ni programu yetu ambayo tumejiwekea kwamba kabla mwaka huu haujaisha tuwe at least tumetoa video 7 au 8 ambazo ziko hewani.
Okay, tutegemee labda kwa huo mtiririko labda kuna album ambayo mtatengeneza kama Kikosi Kazi mtakuja nayo ama?
Tuko na producer hapa, producer yuko hapa, ndio producer Kita, ndio amesimamia mchongo mzima kwenye mambo ya audios.
Yeah. Okay.
Tuna nyimbo nyingi ambazo tumerekodi stock ambazo zinatosha kuwa album, na tumeshaandaa album ambayo iko tayari, lakini tuliona tupate kurelease kwanza ngoma ili watu wawe na bidhaa zetu nyingi, ndio tuwaletee bidhaa nyingine, kwa sababu album ni sawa sawa na unapotaka kwenda kutafuta mchumba, lazima upeleke kwanza kishika uchumba, watu ukishampata mchumba ndo unakuja kumbeba.
Okay, tumeona kwanza hongereni sana kwa ngoma mpya kali sana.
Shukrani sana.
Sasa tuje kwenye upande wa management. Unajua ngoma ikiwa kali watu wanajiuliza nani ambaye ana push mambo yanakuwa hivi.
Naomba aliongelee pia.
Mi nadhani pushing inatoka kwetu wote as members, na hamna mtu ana invest hela. Yani hawa watu wanatakiwa wajue hilo. Kikosi Kazi hamna mtu ana invest pesa yake. Ni vile sisi wenyewe tunapoona hapa kuna jambo linatakiwa lifanyike linahitaji hela, tunasema poa, mimi na hicho na hicho na hicho na linafanyika, inakuwa fresh. Tunachoshukuru investment inayofanyika ni kwa mfano kuna Aznas, kampuni ambayo inafanya printing. Kwa hiyo sasa badala ya kusema tunaenda kutafuta watu tuwalipe pesa watufanyie printing, tuna mtu ambaye anaweza kusema oya, tunaweza kufanya printing, labda kitakachotukosti kiwe ni hiki na hiki na hiki, tukafanya. Tuna producer ambaye anasema oya, hamna haja ya kwenda kutafuta studio tuilipe, tufanyaje? Tunaweza tukafanya project zote, then after business tukalipana. Studio hii hapa, producer Kita akatuita pale, tukaanza kufanya kazi. Director wetu Florian kaanza kufanya kazi na sisi kwamba jamani tutashuti tu, yani hayo mambo ya hela yaje, lakini tufanye kazi kwanza. Tukaona asante, tukaanza kufanya kazi, then akaingia Adam katikati, naye akaja hivyo hivyo Adam Juma, jamani tusiongee hela sasa hivi, tushuti tu, tuwe na kazi tuwe na nini, then baadaye iwe biashara. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinafanya Kikosi Kazi tunaweza kusustain, ndo tunaweza kuringa, kwa sababu vitu vyote ambavyo ni vya msingi kwenye kazi ya sanaa tumevipata tayari. Sasa kazi yetu sisi kama wasanii ni kufanya output ambazo zinaweza kuleta sasa pesa kwa urahisi, ili producer ale vizuri, madirector wale vizuri, na sisi wenyewe tule vizuri.
Okay, tutegemee katika hizo ngoma ambazo tumesema ndani ya mwaka huu kama 8 hivi, tutegemee wasanii gani ambao watakuwemo katika hizo ngoma?
Yeah. Wasanii nafikiri tutakuwa tumeanza kuingia deep kwenye projects ambazo itakuwa si poa, lakini tumefanya na wasanii wa genre tofauti. Wasanii wa kuimba wapo kadhaa, wasanii wa hip hop wapo kadhaa. Kwa so far ni hivyo, lakini kutakuwa na watu wa expect kwamba kutakuwa na collaboration kadhaa ndani ya album, lakini sio nyingi sana, kwa sababu kama unavyoona si ni timu ya watu 8 tayari, na bahati nzuri hata producer wetu mwenyewe ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo yani tumekamilika kwa sekta zote, lakini tunahitaji watu wengine pia ili kuongeza test tofauti. So kuna watu tumefanya nao, tutakapokuwa tayari kuzungumzia hilo tutaweka wazi.
Okay, msemaji wa Kikosi Kazi natamani kumfahamu labda kati ya hilo kundi lenu nani ambaye ni msemaji mkuu wa kikundi?
So far bado hatujakufanikisha sana, lakini mara nyingi nazungumza mimi na Stereo mara nyingi, na kwa sababu sisi ni timu ambao bahati nzuri ni timu ya watu wote ambao they are very good kwenye kuongea. Inafikia sehemu tunapeana majukumu tu, tunaweza kutokana na sehemu ambapo tupo, swala ile anaweza akajibia huyu, ile akalijibia huyu, lakini ni kama hivyo.
Okay, kuna issue ya Nikki Mbishi na ugomvi wa producer wa East Africa.
Yes.
Kwa vitu vinaongelewa sana, maneno yanazidi kuja.
Yeah. Yeah.
Tungependa kufahamu conflict hiyo haitaharibu image yenu kwa society ama kuharibu katika ukanda wa hip hop, game ya hip hop?
Kwanza hip hop ni game ya blagadosho, ni game ya conflict yenyewe. Naposema hip hop sio game tu ya kwamba kukubali kila kitu. Na nikizungumzia kwenye issue ya Nick na Grayson, sidhani kama itaweza kuharibu image ya Kikosi Kazi. Ni sawasawa niseme labda itaharibu, ni sawasawa niseme Grayson itaharibu conflict ya mwajiri wake. Hapana, ile ni yeye ameajiriwa anafanya kazi, zile ni vitu zake personal yeye na Nick, na Nick yuko tu sehemu ya Kikosi Kazi. Kwa hiyo Nick sio kwamba yeye ndio Kikosi Kazi, hapana. Kikosi Kazi ni jamii yote. Kwa hiyo nadhani hata kama umeona kwenye ile yanayozungumziwa kama Kikosi Kazi, tulisema sisi hatuna tatizo na yeye kwa sababu yeye alikuwa anahusisha Kikosi Kazi chote. Hatuna tatizo na mtu yoyote, na between Nick na Grayson hawana vita, hawana ugomvi, ni misunderstanding. Kuna kukubali, kukubaliana na kukubali kuto kukubaliana. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tu viwe wazi. Kwa hiyo sidhani kama ni matatizo kwamba kuna vitu personal, hamna issue yoyote. Na sisi kwetu ni tunajua tu kwamba yule anavutia upande wake. Kwa hiyo kama anavutia upande wake anataka kuweka doa kwenye side yetu. We don't have that time. Sisi time yetu ni kufanya kazi sasa hivi na kutoa kazi na kuwapelekea watu kazi. That's what we need.
Okay, kuna competition kubwa sana kati yenu nyinyi na kundi zingine ambazo zipo. Lakini nataka nijue mmejipangaje.
Kundi gani?
Okay, kundi la kina Joh Makini.
Kuna competition
Wale hawa.
Yeah, competition ya kimuziki.
kati yetu sisi na wao.
Kwa sababu wote mnafanya hip hop.
Bado sisi hatuoni kama wanaweza kucompete na sisi. Sisi we are not on the zone kucompete na watu wote.
Yaani kwa kifupi ni hivi. Sisi tuna compete na kundi lolote. Waulize wao wanataka compete na sisi? Basi. Sisi tuna compete na yeyote. Je, wao wanataka compete na sisi?
Okay. Tutegemee labda ngoma ambayo kuna ngoma ambayo imefanywa na msanii wa nje ambayo itakuja.
Hiyo ni nafikiri ni inaweza ikawepo au ikawa the second version, kwa sababu lazima kwanza tu build root nyumbani ndo tuanze kufikiria kwenda nje. Tusianze kufikiria kukimbilia nje wakati nyumbani hatujatengeneza mizizi vizuri. Kwa hiyo naamini zitakuwepo tu nyingi. Na sasa hivi plan ilikuwa kwanza tuanze nyumbani, tuimarishe kikundi, tutengeneze misingi mizuri ya kikundi chetu, na ndo tunafanya hivyo sasa hivi.
Okay, tuje kwenye secret, siri ambayo inafanya tunaona ngoma zinaenda kati yenu nyinyi, uundaji wa ngoma, kushoot, mnakuwa mnashirikiana vipi?
Kwanza siri ambayo inasababisha ngoma zetu ziende ni ubora. Yaani ninaposema ubora ni sisi kikundi chetu ni cha watu ambao ni bora. Yaani ukija producer ni bora, video director ni bora, artist wenyewe ni bora. Kwa hiyo kitu bora kinajipeleka wenyewe. Na nashukuru imekuwa hivyo yani vitu vinajipeleka kwa sababu ni vitu bora.
Anayeandikaga ngoma kati yenu nani?
Sisi tunachofanya, tuna group yetu ambayo ni group ya Kikosi Kazi. Kwa hiyo producer yeye anapendekeza beat, anaileta pale. Jamani, mko comfortable na hiyo kitu? Then tunasikiliza, tunapiga kura. Jamani, labda watu wawili wanasema da bwana mbona, lakini watu sita wamesema hii iko poa. Kwa hiyo wale wawili inasema wengi wape, inabidi wakubaliane na sisi. Then anaweza kutokea mtu yoyote wa kupendekeza topic, mada ya hiyo ngoma. Jamani, hii tufanyieni kitu fulani. Sawa. Kwa hiyo watu wote mko poa na hiyo? Hapana, mbona kama kuna kitu fulani cha muhimu zaidi. Ah, kweli kweli kweli. So mnachokubaliana, kila mtu anaanza kuandika sehemu yake. Lakini mnapokuja kwenye recordings mnasikilizana kwamba da, Niki wewe sio wa kiwango hichi. Iya umetuzingua, weka kitu bora zaidi ya hicho. Kweli haina noma, sababu tunakubaliana wenyewe. So tunafanya. Mimi nisharudia karibia miziki miwili nadhani, namfuata kita ananiambia I'm not comfortable, naomba nitoe nifanye kitu kingine. Na wengine pia Mansuri na wengine hivyo hivyo, kwa sababu wote tunataka kitu bora. So ndio hivyo ambavyo tunafanya, lakini hakuna mtu anayesema oya mwanangu mimi siwezi kuandika hii, hebu niandikie wewe. Ila ikitokea pia tunaweza kufanya, kwa sababu wala sio dhambi.
Kuna changamoto
Alafu sorry kwa kuongezea pia, hiyo zana ipo sana kwenye miziki ya kuimba, yaani kwenye hip hop haipo sana. Kwa wasanii wa hip hop ukiondoa Kikosi Kazi, yaani sasa hivi kutaka muongelee Fid Q, labda umuongelee Joh Makini, sijui nani nani, sidhani kama utapata artist ambaye anaandikiwa, lakini ukija kwa wasanii wa kuimba wengi tunaona wanaandikiwa. Kwa hiyo kwenye hip hop haipo sana.
Kama producer ni ngoma za Kikosi Kazi tu unafanya ama kuna wasanii wengine wanaweza kukufuata ukabonga nao?
Actually nafanya kazi na mtu yeyote, lakini inapokuja suala la Kikosi Kazi, mimi ni producer official wa Kikosi Kazi, lakini hakuna mipaka kwamba hawajaniwekea mipaka kwamba bana si hatutaki ufanye na artist mwingine, unaelewa? Yeah, kwa hiyo hivyo.
Hata hao ambao wanataka competition na sisi wanaweza wakaja kwake wakagongewa midundo, hamna tatizo lolote.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Safi sana. Okay, la mwisho got to go, nataka nijue kwamba tumeona kundi nyingi zinakuja kwa kasi, umoja, lakini baadaye mafanikio yakishakuja kila mtu ana move aside. Wewe kwenye hilo unalizungumziaje?
Nafikiri Kubwa ambacho sisi tunajaribu kukitafuta na kukitengeneza na ndo tunakifanyia kazi kwa muda mwingi ni kutengeneza biashara. Kundi letu sisi sio kundi, hatutaki liwe kundi tu la kwamba mmekutana watu mnajua kuimba. Liwe ni kundi ambalo liko connected kwenye biashara. Hakuna story kwenye biashara, hakuna story ukasikia makampuni mbona yamevunjika mengi, yalianza na watu yamevunjika. Hapana, kwa sababu kila mtu atajikuta baadaye ana maslahi yake pale. Huwezi kuondoka ukaacha maslahi yako. Na kama unataka kuondoka kuacha maslahi yako, wako watu wengine ambao wataendeleza, kwa sababu wewe hata ukiondoka hauta affect chochote. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuko kwenye kutengeneza kikosi kazi ya hivyo, iwe ni kitu ambacho cha kudumu, kitu cha future, kwamba wewe Kita umetengeneza midundo yako sana, leo haujanufaika na midundo yako, lakini in future utanufaika. Wewe pia umeandika sana mashairi yako, utanufaika. Hata kama wewe utakuwa haupo hapo, utanufaika. Hata kama nani imetokea, sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu amemchukua mmoja wetu, amemchukua yoyote, lakini haki zako zitaendelea kuwepo kwa sababu ni haki zako kisheria. Umenielewa? Kwa hiyo that's the future. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba sisi mtazamo wetu sio, unaweza tukute tukawa wote miaka yote, ukakuta kikosi kazi imegrow, imeleta watu wapya au wengine wameondoka, lakini kuondoka kwake hakuta affect chochote kwenye growth ya kikosi kazi.
Okay. Last but not the least, ikitokea mkakati yenu kuna mtu labda na ngoma yake mwenyewe lakini anataka kumshirikisha msanii wengine tofauti na nyinyi, hiyo mnaipokeaje?
Ngoma yake binafsi, hiyo mbona iko wazi tu na zinafanyika hizo.
Binafsi. Yaani msanii wa nje aje kufanya naye, sio nyinyi.
Inawezekana pia. Yaani mimi hapa mfano nataka kumshirikisha Billnass, nataka kumshirikisha Mr Blue.
Yes. Ndio, lakini sio wa kundi ya kikosi kazi.
Kundi aliingiliana.
Na profit inakuwaje, inaingia kwenye kikosi kazi ama inaingia kwa mtu binafsi?
Hiyo kazi inategemea nimeifanyia chini ya Kikosi Kazi au nimeifanya kwa namna zangu mwenyewe. Kama nimeifanyia chini ya Kikosi Kazi, kama amehusika member wa Kikosi Kazi, basi atakuwa na sehemu yake ya malipo. Lakini kama nimemchukua nimeenda naye sijui kwa Titachi, kwa nani kwa nani, maana yake hiyo sio issue ya Kikosi Kazi, ni yangu mimi binafsi tu.
Okay. Watanzania wanaamini sana. Watanzania wanapenda mziki wenu, Watanzania wanakubali sana katika kitu ambacho mnakifanya. Mawili matatu kutoka kwao.
So far kwanza tunawashukuru sana MakorokochoTv kwa hii interview, hii coverage. Sisi kama Kikosi Kazi wa Tanzania tunawaahidi kuwa tunataka kuwapa kile ambacho mlikuwa mnakimisi wakati mkubwa sana ama wakati mrefu sana kwenye hip hop, na hicho ilikuwa ni kwanza idadi ya miziki. Watu wa hip hop wanatoa, wanasikilizia, wanatoa, wanasikilizia. Sisi tunataka tuwaletee idadi ya miziki kubwa kabisa, alafu tunawaletea miziki yenye vibe zote, kuanzia message tracks, kuanzia bouncing tracks na kuanzia na miziki mingine tofauti tofauti. So tunaomba mtupokee, tunaomba muwe na sisi, mtufuate kwenye peji zetu za social media ambazo ni Twitter na Instagram Kikosi Kazi TZ, lakini pia YouTube channel ambayo ina mavideo yetu, mangoma yetu yote na yanaendelea kuwekwa, inaitwa Kikosi Kazi Kazini. Kuweni na sisi, hatutowaangusha. Hiyo ndo ahadi yetu kwenu. Shukran sana. Mawenge hapa, Azma Kita producer.